Kama IG si mtu Deputy IG si mtu mdogo. Huyu ni mtu ambaye anamjua, ni mtu ambaye wanafanya kazi na yeye, na yeye alikuwa complainant wa hii mambo yote, kuwa ati alikuwa anaharibiwa jina na Ojwang. Na mimi swali yangu ni kwa nini watumie resources za serikali kwenda mpaka Homa Bay kuendea mtu mmoja? Wanapita hiyo barabara yote mpaka Nairobi. Ni kama huko hakuna police station, wangemweka pale na astakiwe kule. Si, hii ni kitu walikuwa wamepanga, walikuwa wameipanga vizuri, watakuja kummaliza kwa sababu inaonekana vizuri hii wakiwa kwa njia ndio walianza kupiga huyu jamaa kabla afike Nairobi Central. Walianzana na yeye, akifika Nairobi already walikuwa wamemuumiza kabisa, and that is why unaona saa hizi zile picha zinasambazwa akiwa ameumizwa kichwa na macho, inaonekana kuwa ni kupigwa, alipigwa sana, ilikuwa vita kubwa na Inspector of General hawezi kaa nyuma kwa hii mambo, kwa sababu yeye ndiye anafaa kuwa ana take responsibility ya kuangalia vile watu wake wanafanya kazi, kwa sababu hakuna mtu anafaa kushikwa na kupigwa. Katiba inasema vizuri sana, unafaa ushikwe upelekwe ndani, kuna process, ushikwe upelekwe ndani, upelekwe kotini. That is the hiyo ni ndio katiba inatuelezea. Lakini hii mambo ya kupiga mtu mpaka kumuua, hiyo inaonyeshana ni kuwa polisi ni kama they don't care, wanaweza fanya kitu chochote. Lakini what I know, hii ni kitu ya kuuzia wananchi uoga, ndio waogope na waogope serikali, wasiendelee kuongea. Ukiongea kidogo unakumbuka, unanyamaza, unaenda chini ya maji. Hii ni kuuzia wananchi uoga, kwa sababu wanajua leo wanaenda kusoma budget, na hii budget imekuwa imeongezea mizigo sana kwa wananchi, na wanajua wananchi wataanza kufanya maybe demonstrations. Ndio wananchi wakifikiria kitu kama hiyo wajue watu wanauliwa. Hii ni njia moja ya kunyamazisha wananchi. Hii ni njia ingine ya kufanya hii finance bill ipite kama wananchi hawajui. Ni mipango ya serikali, lakini wanapanga mipango in a wrong way, kwa sababu ati ndio wewe upitishe kile unataka kupitisha. Mimi naomba William Ruto, kwa hii serikali yake watu wamekufa sana, watu wameuliwa, vijana wamekufa, wengine wamepotea, hata waleo hatujui walienda wapi. Na the other day amekuja kuomba msamaha kusema ati kama ni tulikosea kama serikali. Mimi namuambia umekosea na umepeleka nchi ya Kenya mahali pabaya. Inaongozwa na watu ambao hawajali maisha ya wananchi. Jua president, kwa kile kitu umekikalia, wananchi ndio wamekupatia hiyo nafasi kuwa president, na uko pale kama head of state kulinda maisha ya wananchi, kulinda Kenya, kuheshimisha Kenya kwa nchi zingine. Lakini Kenya inaonekana ni kama ni nchi ya kuua. They don't care, they can do anything. Lakini mi naomba wananchi wasilale, kwa sababu the time wananchi watakubali kunyamazishwa, Kenya hii itaanguka. Tutakuwa tunafanyiwa chochote, kila mtu atakuwa anaamuka anafanya vile anataka. Lazima wananchi wasirudi nyuma, wasimame na waongee, waseme hatutakubali kurudishwa mahali tulikuwa pale nyuma kabla tupate the new constitution. Hatutakubali kurudi pale. Wananchi lazima waamke, waongee, na kama hata ni demonstration zifanywe mpaka huyu Lagat, Deputy IG atoke. Jana nilimuona IG akitoa statement, ako pale, mi nikajiuliza Albert atapata justice kama Deputy IG ako pale ati wanatoa statement juu ya kifo ya Albert na ako pale, kweli atapata justice kweli? Anafaa kuwa saizi akuwe ameresign, na kama sio kuresign akuwe amefutwa, amekaa, ametolewa, kwa sababu hauwezi kuwa una kuwa involved na haya mambo na wewe tu uko kwa ofisi unarukaruka up and down na magari ya serikali, uko kwa in the big office, na sisi wananchi hapa tunaitisha justice. It cannot.
Happen. Lazima William Ruto aache kunyamaza, aamke kama hayuko kwa hii mambo, na kama yuko aendelee tu kunyamaza. Sisi wananchi tutajitetea, tutapigana until the end. Yatu.
Unajua nini nani bro, Mr. Ng'ang'a, mimi na support kitu yenye wewe unaongea. Naweza chukulia mfano because me, I'm somebody who comes from Trans Nzoia County. There was a time when President William Ruto was still deputy, alikuwa insulted na a certain boy kupitia tu hiyo mtandao ya X, na this guy was a mechanic. Huyu mtu alishikwa akachajiwa pale Kitale Law Courts na akafungwa 3 years. Sasa kitu ambacho kimenishangaza kwa sababu DCI sio kwamba tu wako Nairobi peke yake. In every county we have DCI. Homa Bay pale kuna DCI. We have police stations, we have law courts and we have prisons. Sio kwamba haipatikani pale. Na DC, huyu DIG who was a complainant in this matter, yeye kulalamika kwake, wangelitreat this guy fair, angelishikwa pale Homa Bay, kama kuna makosa amefanya achajiwe pale, na kama ni kufungwa apelekwe prison pale, kwa sababu yeye ndio alikuwa complainant. Kitu tu ambacho Wakenya tunauliza, aliripoti taarifa yake wapi na OB number ni ngapi ambayo alibook naye complaint yake, na pia alirecord statement yake wapi? Ni nani aliappoint maafisa wa kufanya uchunguzi wa hiyo complaint ambaye yeye alikuwa ameraise, ama ni yeye mwenyewe alikuwa ana misuse powers zake, ana abuse powers bila kufuata procedure yoyote na kutoa polisi waende Homa Bay kumkamata huyu kijana. Imagine the way it is said kwamba from that place where this boy was picked up to Nairobi is around 380 kilometers. Police stations nyingi sana zimepitwa njiani. Ni kitu gani kilifanyika huyu mtu? Ni gani, kulikuwa na haja gani ya yeye kuchukuliwa from Homa Bay kupelekwa Nairobi kwa police station, Central Police Station ambayo ni station kubwa sana nchini, mahali mtu anafaa kupewa maximum protection, alafu mtu anapatikana amekufa ndani. This guy alipelekwa pale ili aende auawe. Hiyo kuuawa ilikuwa ni lazima, na ukiangalia kuna some government bloggers. Kuna mtu nilimuuliza siku ingine, is there a way you can cover atrocities in the name of affordable housing or maendeleo? Unajua maisha ya mtu ni kitu strong sana na huwezi linganisha na dhamana ya kitu chochote. Mtu hata akuambia anakupatia the entire Nairobi city na ubadilishe na mtoto wako, hata in fact maisha ya mtu huwezi ukalinganisha na chochote. Na saizi wamepangwa sasa, wamepangana saizi wako wanakaa tayari tayari, wanatafuta lugha ya kukuja kuanza kuongea in trying to defend these atrocities that the government is committing to its own people. Lakini chenye mimi nataka kueleza Wakenya wengi wale bado wanajifanya wamefunga masikio kwa ajili ya shilingi 200 200 yenye wanapewa kila siku, wakati wajue kitu chenye kinawaunganisha na this government ni urafiki na pesa kidogo yenye wanapewa, lakini wakati atakuwa na contrary opinion, ni yeye ndiye atakuwa next atakujiwa. Kitu chenye sisi wa Kenya tunataka justice kwa Ojwang na huyu DIG aresign. Hata ukiangalia juzi anakuja kwa press conference and he was the complainant of the matter. Sasa alikuwa anakuja kufanya nini? Ama hakukuwa anatarajia kwamba mkubwa wake atasema kwamba ni yeye ndio alikuwa complainant? Watueleze vizuri hao maofisa, majina yao iwekwe open. Hawa wenye walienda kuwachukua Homa Bay ni akina nani? Majina yao iwekwe wazi. Hawa ambao wamekuwa suspended ni akina nani? Na tunataka huyu jamaa resign kwa sababu ni yeye ndiye amebeba uzito wote. Awache mambo ya kuja kutukimbia hapa kutufunika funika and somebody is just in State House relaxing there, kuja huku nje kuja kutupatia patia mastori ya upumbavu, sijui oh, nimejenga nyumba, nimejenga barabara, na mtu wake ndiye anamaliza watu na amekaa ameangalia. That is not fair. Tunataka maisha ya watu iheshimiwe. Heri manyumba hiyo matakataka ikae msituni, lakini nyumba za watu ziheshimiwe. Huwezi jenga nyumba wakati mwenye anafaa kuishi ndani anakuwa eliminated. Hata ukijenga barabara, mwenye anafaa kutembelea barabara yenyewe anakuwa eliminated. Sasa maana yako ni nini if you cannot protect lives? Tumepoteza watu wengi sana. Angalia mambo ya Kware, na hata saa hizi tukienda kwa ukweli, hizi vitimbi vinafaa kuangaliwa vyote. Lazima kuna watu wengi wamerushwa huko. This is not the Kenya we want.
Tunataka Kenya yenye iko na amani, yenye kila mtu anaheshimu maisha ya mwenzake, uwe president uwe nani, kila mtu aheshimu maisha ya mwenzake. Iwapo mtu amekukosea wewe, ndio kwa maana tuko na polisi na tuko na law courts na tuko na prisons. Hiyo ni ya kupunish watu ambao wamefanya makosa. Huwezi jichukulia tu sheria mkononi, unaorder mtu anaenda kuchukuliwa almost 400 kilometers, unakuja kuorder auawe, alafu unavaa magoggles na kwenda kusimama mbele ya watu bila haya. Umesimama yani ati wewe ni mkubwa. In fact huyo jamaa kama ana watoto, hata watoto yake they will never taste peace.
Thank you very much for your opinion. Yeah, okay. Daktari Dennis.
Mi nilikuwa nataka kuchangia kidogo. Unajua, kiukweli tu ni kwamba kuna kitu ambacho kinafanywa na sisi kama wananchi hatuwezi furahia kabisa. Mara mingi ni kwamba mtu unapofanya kosa ama unaposhukiwa kwamba umefanya kosa mahali popote pale, ile sehemu yenye upo kuna idara za polisi, kuna idara za ujasusi, na kama hii yake ilikuwa inaendeshwa na idara ya upelelezi, kila kaunti na sub county iko na DCI na hizo ofisi zote za serikali, na kama ilikuwa inapelekwa mahakamani, kila kaunti iko na high court. Mbona tu hii kesi kijana itolewe Migori na ipelekwe mpaka Nairobi? Alafu unakuta kwamba mtu amefika pale Nairobi Central Police saa 8 usiku, lisaa moja baadaye mtu amekufa. Alafu wanavyoelezea kwamba amekufa, kifo chake pia ni kifo cha kutatanisha sana, eh? Kuna kitu ambacho serikali inafanya na inaficha, kwa sababu nakumbuka wakati ule ambapo nani naibu wa rais aliyebanduliwa nani Rigathi Gachagua akiwa na mkutano pale kwake Wamunyoro, hiyo siku na hiyo wakati ndio ambapo uliona kwamba serikali ikaleta ile rapsha rapsha na zile drama za pale Nakuru, mambo na kwaya za watoto wa nini wa Butere. Yaani watu wanaleta kitu ambacho watu waweke akili zao hapo hivyo ili wasi concentrate kwa vitu ambavyo serikali wako wanafanya. Na mtu anasema kwamba ati Uhuru au nani Ruto hahusiki. Ruto anahusika pakubwa sana kwa sababu Ruto ni nani? Vikosi vyote vya usalama kuanzia kwa askari wa AP, askari wa magereza, yeye pia ako chini ya William Ruto ambaye ndiye mkuu wao. Yeye ni amiri jeshi mkuu. Kwa hivyo kile kitu kinafanyika yeye anakijua vizuri sana. Statement ya nani ya rais ya kwanza angetokea aseme kwamba mkuu wa polisi ama mkuu nani inspector inafaa fanye nini?
Mbaya.
Ajiuzulu. Apende nafasi kwanza kwa uchunguzi. Haya, yule afisa ambaye alikuwa pale kwa duty, wanajua nini ambacho kilifanyika. Kwa sababu kama umebuku mtu pale kwa station saa 8 usiku, wewe kazi yako nifanya nini pale? Ni kulinda maisha ya huyo mabusu ambaye ameleta hapo, asijinyonge. Kwanza ukishikwa na polisi, mshipi unanyang'anywa, kile unanyang'anywa. Yaani kusikuwa na silaha yoyote ambayo zifanye jitoe uhai nayo. Kwa sababu mtu ati amejigongesha mwenyewe kichwa, aje tu. Mbona wakufungua mjo cell waingie ndani muokoe maisha yake? Wanajua kitu ambacho kilifanyika, huyu jamaa aliuawa. Na huyo polisi alikuwa duty nafaa aeleze nani aliua, na kama sio yeye aseme nani aliua, kwa sababu yeye anajua vizuri sana nani aliua huyu jamaa.
Daktari, thank you, Daktari.
Opportunity to add my this discussion of the day. Yesterday, today, and some days to come, we are feeling so sad, we as youth of Kenya, we as Kenyans, it is how our safety is. What worries me a lot that what my friends and colleagues have said, we have several police stations in Homa Bay, where I come from, and we have several police stations, and the bigger one, if you live alone in Homa Bay, all these kilometers to Nairobi, we have Nakuru, whichever places they pass through. I'm asking myself, is Central Police Station or Nairobi is where justice can be found only in Kenya, not only in other courts, other police stations and in other courts in Kenya? Why must someone be taken from Homa Bay to Nairobi? That's a question. And ambiwa ati aligonga kichwa yake kwa ukuta. Mtu hawezi gonga kichwa yake kwa ukuta hadi akufe hivyo. This thing called skull is too hard. Ili mtu amemshika amemgonga kwa ukuta hadi, and the way I understand skull, it's something that inaweza vunja tu hivyo alafu mtu akufe hivyo. What I'm telling people, or what I'm telling my fellow Kenyans, mostly we youth, the election we are doing, we should start the election this Starting from
Hassan, kindly mute. Hassan, mute. Hassan, Mute, kuna mtu anaongea.
Hey, Pepe. Yes. Thank you, Hassan. Me, I'm saying any leader or any person is coming to ask for us our votes, because we can't deny that the head of the state is not aware of all this. Imagine that family, how painful they are now. That mother and that father, they are crying. They had no otherwise now. They have remained now as if they never gave birth to anything or to anybody called a child on earth. Where's their hope? Where's their fate? And that police officer who gave out his name and assured the family that the boy will be safe in their hand. If indeed they gave out their name, their tag, they show up their tag and their work number. I mean, I'm suggesting that